Takribani mahujaji watarajiwa 30 wametelekezwa na wakala wao wa safari za mahujaji na kuzima ndoto zao za kwenda kuhiji Makka, Saudi Arabia mwaka huu. Waumini hao waliahidiwa kusafiri kwenda Makka juzi Jumatano wiki hii, lakini waliarifiwa na wakala wao kuwa hawawezi kwenda Makka kutokana na sababu za kiusalama kufuatia ajali ya winchi ambayo iliangukia na kuharibu sehemu ya msikiti mtakatifu wa Makka. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Zuhura Mtatifikolo.
Ndoto za waumini hawa wa dini ya Kiislamu kwenda kuhiji Makka zimeishia katika msikiti huu wa Takwa uliopo eneo la Ilala Bungoni mjini Dar es Salaam. Wanasema walitimiza masharti yote ya kwenda kuhiji ikiwa ni pamoja na malipo stahiki na hati za kusafiria. Waliarifiwa kuondoka nchini Jumatano wiki hii, lakini hadi leo wapo mjini Dar es Salaam wakisema kuwa walijulishwa na mawakala wao kuwa hawawezi kwenda Makka kutokana na hali ya usalama huko Saudi Arabia.
Kuna taasisi ambayo inasafirisha kwa bei hiyo milioni 3.5. Mimi nikamuuliza ni kweli, lakini inawezekana jambo hilo, milioni 3.5 kusafirisha mahujaji? Akasema bwana, ni kweli, mimi nimepigiwa. Tukaenda mpaka Muheza, kwa bahati mzuri tumefika, wao hawajafika. Wakapigiwa simu akasema tunatoka Morogoro, tulifuata watu wengine mahujaji. Basi tukufanya subira, walipofika wamekuja na gari yao na vitabu vyao vya risiti. Basi tukaingia ndani ya gari, wakatuelezea kwamba sisi ndio taasisi ya Al-Markazi Shamsia. Tukahojiana nao pale utaratibu wao, wakatupa utaratibu wote. Basi yakafanyika malipo pale kwa wale jamaa, mmoja akalipa milioni 3, lakini wakatuambia mpige picha kabisa kwa ajili ya nini, ya passport.
Waumini hawa wanaambiwa hivyo wakati kundi la mahujaji 80 limeondoka Alhamisi wiki hii kuelekea Makka, jambo ambalo limezusha wasiwasi miongoni mwao. Kwa nini wao wazuiliwe kwa sababu za usalama huko Makka wakati wengine wanakwenda?
Walichotuambia ni kwamba kuna tiketi zimetoka kiofa. Unaelewa? Na sisi tukaliuliza sana swali, mbona hii hela ni kwa ndogo, kwa sababu sisi pia tunasafiri. Isipokuwa tukichokiuliza pale ni kwamba akasema sisi bado tumepata ofa, hii ofa ni bora, tukaona bora tuilete kwa huko watu wa Tanga. Tukamwambia sisi bwana, mbona hatuamini hali? Wakatuletea huyu bwana huyu ndio shekhe huyu wa msikiti, kwa sababu sisi watu wa imani ya dini ya Kiislamu mara nyingi tukileta mtu ambaye ni Muislamu wenzetu hatuwezi tukapinga. Tukaona bora tutoe, lakini tulitoa, tulienda tukatoa hela kwenye msikiti kabisa. Yaani pale Muheza pale, tumeenda pale Muheza msikitini ndani bwana, tukamuuliza masuala yetu yule bwana, tukaridhika kwa sababu tukaona kwa sababu ni hela si nyingi, ni nyingi, lakini tukaona kwa sababu bwana, mbona hela ni ndogo hii inakwenda hija. Asema bwana, sisi tumepata ofa tu, tukaona kwa sababu nyinyi ni bora tuache. Tukaridhika bwana, kwa sababu ni mama msikiti Korogwe. Basi tukaridhika tukampa.
Anapeleka mahujaji, na sio mimi peke yangu, tuko watu wengi sana Korogwe, na tulifanya sisi kukubali kutoa hizo hela kwa ajili ni watu wa msikiti wametufuata sisi, tunakubali mambo ya dini zaidi kuliko vitu vyote, ndio maana tumekubali sisi kutoa hela. Mimi nimetoa milioni 5.
TBC ilizungumza na kiongozi wa msikiti wa Takwa ambapo wakala wa waumini hawa wana ofisi zao.
Kwa hakika kilichowasibu viongozi wa hii taasisi hawajatueleza hasa kitu gani ambacho kimewasibu, lakini walituomba tuwahifadhi hapa na tukawahifadhi kwa sababu ya kupunguza gharama, wakawa wanalala hapa, wakatueleza kama wataondoka. Kwa kinachoendelea kwa kweli hatufahamu, wanaofahamu ni viongozi wa taasisi hii. Taasisi ni wapangaji, wamepanga katika ofisi za msikiti.
Hata hivyo, ofisi za wakala wa waumini hawa zilizopo katika msikiti wa Takwa zimefungwa, huku waumini hawa wakisema kuwa hawapati fursa ya kuonana na mawakala hao na kuzusha hisia ya kuwa huenda wametapeliwa. Ndipo juhudi za kutafuta ukweli kuhusu mawakala hawa zilipoendelea hadi ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambako maafisa hawakupatikana na juhudi zaidi kuendelea kuwatafuta zinaendelea. Zuhura Mtatifikolo, TBC, Dar es Salaam.